Wakazi wa eneo la kati mwa nchi wanasubiri kwa hamu na hamumu ziara ya kikazi ya siku 5 ya Rais William Ruto katika eneo hilo.
Rais anatarajiwa kuzuru kaunti nne za eneo la Mlima Kenya ambako anatarajiwa kuzindua miradi kadhaa ya maendeleo pamoja na kufanya mikutano na viongozi wa kisiasa na wale wa mashinani.
Itakuwa ziara ya kwanza ya Rais William Ruto katika ngome ya naibu wake Rigathi Gachagua tangu uchaguzi mkuu. Ziara hiyo ina umuhimu mkubwa kwani rais atazindua miradi kadhaa ya maendeleo katika kaunti za Murang'a, Nyeri, Kirinyaga na Kiambu. Rais ataanzia ziara yake katika kaunti ya Kiambu hapo kesho ambapo atahutubia wakazi wa eneo la Githurai kabla ya kuelekea Murang'a na kisha Nyeri.
Also on Saturday, President Ruto will commission the redevelopment of Githurai Market. Now, this comes just 3 days after the State Department of Housing and Urban Development, as you all witnessed, advertised for the construction of 72 markets across the country. The President promised to build a total of 400 markets over the next 3 years to fulfill his commitment to Mama Mboga and dignify their hustles by providing them with modern markets across the country.
Baada ya ibada ya madhehebu mbalimbali katika ikulu ndogo ya Sagana siku ya Jumapili, rais atakutana na viongozi waliochaguliwa pamoja na wale wa mashinani siku ya Jumanne.
On Tuesday, 8th August, President Ruto will chair a cabinet meeting at Sagana State Lodge. Afterwards, he will open a new Kenya Cooperative Creameries facility in Kiganjo and host a regional leaders conference again at the Sagana State Lodge.
Katika siku za hivi punde kumekuwa na chagizo kuhusu zao la kahawa baada ya kusitishwa kwa shughuli za mauzo ya kahawa kwenye mnada wa Nairobi yapata wiki 4 zilizopita.
What I want to promise the coffee farmers is that we are going to sort out this area. Imagine last year, we even made fertilizer available at 3,500 for coffee farmers. But the cartel in the coffee sector could not even allow the farmers to pick the coffee of 3,500. They were still selling fertilizer of 5,000 to farmers by force.
Wakazi wa kaunti hizo nne wamefurahia ziara hiyo huku wakimhimiza rais kubainisha ajenda yake kuhusu kupunguzwa kwa gharama ya maisha pamoja na kuangazia ufufuzi wa sekta ndogo za kahawa na majani chai.
Hii serikali ni serikali ya bottom up. Sasa kwa hivyo juu ni serikali ni ya bottom up, sisi kama wananchi tunataka kuangushiwa unga.
Ukikuja hapa Kirinyaga uangalie barabara, kuna barabara ilibaki hii ya kutoka Kimande kuingia town ilibakishwa.
Fertilizer iende chini, na dawa na kila kitu kinachotumika katika ukulima kiwe chini.
When the president comes, even with the current reforms in education of in the junior secondary and changing the names, you should look at the welfare of the teachers, especially in the teacher training colleges.
Rais Ruto anatarajiwa kuzindua rasmi miradi ya maji na barabara na kukamilisha ziara yake kwa kuzindua mradi wa ujenzi wa nyumba za gharama nafuu katika kaunti ya Kirinyaga. John Jacob Kuria, Darubini.